Unaweza kumsema binti labda binti wa Kikristo amevaa kinguo kifupi, sijui kishati kikoje, yupo, lakini kumbe ndani kwao wamelelewa kizungu, yani kuna maadili ya hivyo, ila kuna vitu vya ajabu hafanyi kabisa. Na ukamwona binti wa Kiislamu kavaa nguo kajifunika kabisa kila sehemu, na akawa na mambo mengi ya ajabu anafanya.
Nimeona kuna msanii anaitwa Irene Uwoya, by the way, ni mwigizaji. This time ana kanisa lake.
Maandiko yanasema ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo.
Yes, kama nilivyokuambia, leo nafanya exclusive interview na mke wa IPM for the first time kwa sisi Bongo Touch tumepata nafasi hii sasa. Hey ladies, basi kuna vitu vingi vya kujifunza kutoka kwa mke wa Prophet IPM. Madam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Okay, by the way, kuna watu wanakuona kwenye social networks unafanya kitu ambacho Mungu amekutuma ama wito ambao Mungu amekuamrisha ufanye kwa watu. Maybe wangetamani kujua pia jina lako. Mwingine, mke wa Nabii IPM, mke wa Prophet IPM, wangetamani kujua jina lako.
Jina langu halisi? Oh, naitwa Lilian. Lilian Isaac Paul.
Kwa sisi vijana tunasema umemtumikia Mungu ukiwa bado kijana, ukiwa bado una nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Pengine ungekuwa ni mfanyabiashara, ungekuwa nani? Nipe history, ilikuwaje ukaamua umtumikie Mwenyezi Mungu? Mara nyingi tunajua huo ni wito, na wewe kwa kweli ilikuwa ni story gani kumtumikia Mwenyezi Mungu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa mimi mpaka kufikia kuwa mtumishi wa Mungu kuna step nyingi nimepitia, lakini kubwa kabisa ambalo limeweza kunifikisha hapa nilipo si kingine bali ni mume wangu ambaye amenipa hiyo nafasi ya kuweza kuachilia kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Naaminigi kwamba kama ningelikuwa siko na huyu mume wangu kipenzi, kile Mungu ameweka ndani yangu kisingejulikana popote. Yes.
Sawa. Hii na share kwa wana Bongo Touch. Wakati nakuja hapa nilijua when it's come about ukiwa mtumishi wa Mungu basi unasawa hata ku care about your family, lakini nikaona ile care ambayo unampa IPM hapa, akasema wow, kumbe pia watumishi wa Mungu wana care pia nje ya kuwa tunategemea kwamba ungekuwa mtu fulani muda wote umenyoka kama ambavyo unavyohubiria. Na hii ni inspiration kwa wanawake ambao wanasifu sana kuabudu na sawa kuhusu familia zao.
Kwanza ili uweze kuwa umenyooka vizuri, yani uite kwamba umenyooka, basi cha kwanza kabisa ni familia. Cha kwanza kabisa ni familia yako. Kwa mimi kwa mfano hapa nimefika nimeona mume wangu hayuko sawa, nasema no, hii hapana, hawezi kuwa hivi. Lazima niweze kuangalia kwanza familia yangu ambayo ndio Mungu amenipa kwanza niweze kuilea. Kisha ndo naweza kulea watu wengine walio nje.
Mimi nina swali kwako wewe. Nimeona ukifanya mahubiri kwenye social networks. By the way, ni sehemu ambayo kufikisha ujumbe kwa sababu asilimia kubwa watu duniani wanatumia smartphone, wanaizi TikTok, Instagram na platform mbalimbali. Pengine watu wangetamani kujua, tunafahamu Kristo pamoja na dini ya Kiislamu huwa zina madhehebu zao. Speak about wewe, mimi pengine najua ni unahubiri, lakini ningetamani kujua categories, dhehebu lako ni lipi?
Sisi tuko, kanisa letu ni la Kipentekoste, lakini ukitaka kujua kanisa letu linaitwa Embassy of God for All Nations, ambaye kiongozi wetu mkuu ni Prophet IPM. Yes.
Neno Pentecost nimekuwa nikilisikia, sijai kujua udadavu wake ni neno gani ama linaashiria nini. Nalisikia tu tusema mimi ni Mkristo, lakini katika dhehebu fulani, pengine lina Kiswahili lake, ningetamani kulifahamu.
Neno Pentekoste limekuja kama tawi ambalo Wakristo wametamani kuweza kumjua Mungu zaidi kwa nafasi ya utofauti mkubwa sana. Kama ukiweza kusali kanisa, ukienda labda kanisa lingine la tufanye labda Roman au KKT, kuna namna ya kumwabudu Mungu, na unapokuja kwa Pentekoste kuna namna ya kumwabudu Mungu. Kwa sisi sisi tumebedhi katika kumwabudu Mungu kwa kutokuwa na mipaka sana ya vitu fulani katika roho. Tunamwabudu Mungu tukiwa vijana, tunamwabudu Mungu tukiwa na kazi zetu, tunamwabudu Mungu bila kuwa na mipaka ya vitu fulani fulani ambavyo kuvielezea vinataka muda sana kuweza kuvielezea kimoja baada ya kingine.
Kuna mtu aliniambia Pentecost ni kama walokole, sijui, nilisikia. Kwa hiyo maybe unge clear na ungeniweka mimi sawa kama nimekosea pia.
Iko sahihi kabisa.
Okay.
Ni walokole.
Oh, okay. Hilo ni Kiingereza chake, right?
Walokole, yani sisi Tuko tofauti na Roman au KKKT. Zamani walikuwa wanasema watu ukienda kusali makanisa ya Kipentekoste ni kama vile wamechanganyikiwa. Ni kama vile wamechanganyikiwa, lakini kiukweli Upentekoste ni dini nzuri sana ambayo ukiingia hutotamani kutoka.
Alright. Niambie kuhusu kitu kimoja. Social networks, social platform, TikTok, Instagram, kwa nyinyi wachungaji sasa hivi zina manufaa gani kwenu nyinyi?
Kwa kweli kwa utumishi huu wa sasa hivi kupitia huu utandawazi wa social media imekuwa ni rahisi sana kwa sisi kufikisha ujumbe wa Mungu kwa watu wote wa rika zote, ili mradi tu awe ana uwezo wa kutumia simu yake au TV au vitu vingine kuweza kutusikia. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana, naweza nikazungumza na wewe hapa sasa hivi, lakini ikawafikia maelfu ya watu. Tofauti na kipindi cha zamani kusubiri mpaka mtu aje kanisani asikilize. Mwingine anakosa nafasi ya kuweza kufika, mwingine anakuwa ana changamoto ambayo inamzuia kufika, lakini kwa sasa anaweza kufika, yani kwa kupitia kuangalia na akapokea kile kile ambacho Mungu amekisema kupitia mtumishi wake.
Mwezi mmoja nyuma kulikuwa kuna mdada alirekodi video. Akasema kuna namna baadhi ya waumini wa dini ya Kikristo, alikuwa anazungumza kwa wote amini, especially wanawake au maslay queen siku hizi, wana tabia kuvaa mavazi ambayo pengine wakienda katika midahala, sio kuingia kanisani, mnakuwa na midahala yenu ya kongamano ya I think pia IPM ana kongamano lake mwezi wa 6 kama sikosei, yani niliona kwenye social network zake. Wanasema kuna baadhi ya wanawake huwa wanavaa nguo ambazo zinakuwa hazina maadili, hazipendezi. Na akasema kwa nini why not wenzetu wa Kiislamu kidogo wanakuwa kwamba wanajaribu kuheshimu makongamano yao na nini. Kama mama wa mtumishi, mama wa nabii Prophet IPM, hili swala kwa wewe unaliona limekaaje, na ushawahi kuambia wanao ambao wanakufuatilia kwamba kuna namna ya kuvaa na kuna namna ya kuchunga mipaka katika kuhudhuria midahalo kama hiyo?
Ya, kama unanifuatilia nilishawahi kuzungumza na mabinti na wanawake kwamba kuna mavazi ambayo unaweza kuvaa kwenye kitu fulani, lakini pia kuna umri, yani kuna mavazi yana umri pia. Siwezi mimi nikatoka hapa nikawa ninaenda sehemu labda kutafuta kazi au kufanya kazi, nimevaa ki crop top, kitovu kiko nje, kisuruali kiko hivi, ninaenda kutafuta kazi au kufanya kazi au kukutana na mtu kwa ajili ya kupanga tufanye biashara. Unaweza kwenda hivyo tayari ukajishushia hadhi yako kwa vile tu ambavyo anakuangalia kimtazamo. So nikajaribu kuwaeleza mabinti kwamba lazima ujiangalie kwanza hata vile unavaa, vile unajiweka. Lakini pia kabla ya kumhukumu mtu moja kwa moja kwa nini amekuja vile, mfano hii midahalo labda inafanyika, sisi tunaita mikutano inayofanyika. Wanakuja pale watu wa dini tofauti tofauti. Wanakuja watu wenye maadili tofauti tofauti. Mwingine anakuwa bado hajajifunza, yani hajajawa na kile bado yani hajaiva vizuri. So anavaa kile anachoona yeye yuko sahihi, lakini haruhusiwi kuanza kusemwa au kufukuzwa, anaachwa aendelee kujifunza, aangalie waliomtangulia wanafanyaje, na yeye pole pole atafuata.
Vizuri. Kwa hiyo ni step by step, watakuwa tu taratibu taratibu.
Kwa sababu hata mimi hapa leo hii unaponiona, ukija kuangalia background yangu, unaweza kujua kwamba nilikuwa navaa pia. Nilikuwa navaa vipensi, nilikuwa navaa vinguo fulani before sijawa hapa nilipo.
Before kukutana na baba yetu IPM.
So maisha, Mungu anambadilisha mtu pale ambapo anakuwa tayari kubadilika. Lakini leo hii naweza nikaona siwezi kuvaa hichi, hakiko sawa. So hata ambaye anavaa vibaya, wakati ukifika wa Mungu anaweza kubadilika na kuwa mtu mzuri sana.
Sawa. Clip ambayo alikuwa anasema hapo, hiyo mdada ulibahatika kuiona, alikuwa akisema hivyo.
No?
Sawa, ilipokuja kama nyinyi watumishi kufananishwa labda na dini fulani, mbona watu fulani wanafanya kitu fulani, mbona watu fulani wako perfect kwenye sehemu fulani sehemu fulani. Kama nyinyi watumishi inakuwa inafanya mnajisikia vibaya maybe, au kuna namna, kuna baadhi ya watu naamini hivi vitu dini zipo na kuna watu kazi yao kuziangusha kutokana na maadili ambao wanayo, so unaweza wakashape kwamba watu fulani ndio wako hivi. So kwenye nyinyi watu kuwa competition ama kwa compare mabinti zenu, yani mabinti wa baadhi ya wanawake, inakuwa inawakata kama watumishi ama mnachukulia kama challenge kwenye kuhubiria?
Kiukweli kila mtu vile ambavyo anachukulia, lakini kwenye shina ambalo nipo mimi, yani kwenye huduma yetu mimi na mume wangu Prophet IPM, huwa hatupati changamoto kwa watu wakisema dini nyingine ndo iko bora kwenye kuvaa, kwa sababu watu wanajua kuzungumza kwa mtazamo wa macho wanachokiona, lakini ndani yake hawakielewi vizuri. Unaweza kumsema binti labda binti wa Kikristo amevaa kinguo kifupi, sijui kishati kikoje, yupo, lakini kumbe ndani kwao wamelelewa kizungu, yani kuna maadili ya hivyo, ila kuna vitu vya ajabu hafanyi kabisa, ila yeye anaona ni kawaida kuvaa hizo nguo, hana mawazo mengine mabaya. Na ukamwona binti wa Kiislamu kavaa nguo kajifunika kabisa kila sehemu, na akawa na mambo mengi ya ajabu anafanya. Kwa hiyo sisi hatusukumwi na maneno ya kwenye mtandao kwamba dini yetu inafanya hivi au nyingine ndio iko sahihi. Sisi tunaamini dini yetu iko sahihi na kila kitu kinabadilishwa na Mungu kwa wakati wake. So hatupati challenge yoyote juu ya hayo.
So jibu jepesi ni kwamba tusimdefine mtu through mavazi yake, kwamba anaweza akavaa nguo fupi akawa yuko msafi, akavaa nguo fupi akawa yuko mchafu, akavaa nguo ya kujificha akawa hivyo hivyo, ni kwamba ni tabia tu.
Akawa mchafu, akavaa nguo ndefu, kumbe ni mchafu. Anafika sehemu anavua, au kwanza mwingine anaona kwamba hili ndo vazi zuri la kunificha, anaenda sehemu anafanya tukio, hamna mtu alomuona, anaondoka. Lakini yule binti ambaye unamdefine kama malaya, kahaka nini, hakana hizo tabia. Kwa hiyo tusimjaji mtu kutokana na mavazi au muonekano.
Sawa. Nimesikia kuhusu wanawake wengi wanajigamba kuhusu nyota zao, mimi Capricorn, mimi Libra, mimi nini, so lazima nitafanikiwa na nini. Kama mke wa prophet, nilibahatika kusoma baadhi ya maneno kwenye Biblia kwamba nyota ya Yesu ilionekana kwa mfalme anaitwa Balami kama sikosei. So aliambiwa kuna kijana atakuja, atakuwa na uwezo fulani. So yule Balami kama sikosei alikuwa anataka kumzuia Yesu akiwa bado hata akuja. Kwa hiyo ishara ya nyota ipo, lakini pia kuna agano moja nililisoma pia kwamba Biblia itambui utabiri wa nyota, masuala ya nyota. So speak about hapo hapo, hao wasichana ambao wanajiita masuala ya nyota, maybe Capricorn, Libra, kwako wewe dini ya Kikristo naamini uwepo wa nyota?
Nyota, sisi tunaamini kwamba kila mtu ana nyota nzuri. Tunaamini kila mmoja ana nyota yake. Tunaamini kila mmoja ana neema yake. Lakini jinsi ya kuitafsiri sijajua dini nyingine wanaitafsiri kivipi, ila kwa upande wetu sisi pia tunaamini. Ndio maana kuna wakati tunaomba kwamba leo tunaombea nyota yako iwe juu, tunaombea nyota yako ing'ae, tunaombea nyota yako ikawe na uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Tunaamini kwamba ikichafuliwa nyota yako hauwezi kufanya vitu vikubwa. Ikifanywa nyota yako kuwa haieleweki, hauwezi kufikia vile vitu ambavyo unapaswa kufikia. So we believe kwenye nyota pia.
Nyota hizi ambazo sisi tunaziita Capricorn, Libra, sijui Lion, sijui nini na nini, ndio hizo hizo.
Kwenye hizo kutafsiri kwa wanyama, mimi sizielewi kwa staili hiyo.
So watoto zako kanisani wakijaga na waga unawaambia kuhusu nyota hizo, maybe bana tumeona wanawake wengi. Sasa mwingine, mimi nimezaliwa mwezi wa 10 Libra, that's why na drive gari kali, nyota yangu inasema hivyo nini.
Sisi hatuamini hivyo. Sisi hatuamini katika staili ya nyota hizo. Ila ukija kwetu sisi, tunachokiangalia nyota yako ni vile Roho wa Mungu atatufunulia who you are. Nani utakuwa baadaye au nani wewe, yani ni mtu wa aina gani. So tunafunuliwa na Roho Mtakatifu. So kuangalia wewe umezaliwa mwezi wa 10, mwezi wa 10, mwezi wa 10 watu wote huu mwezi huwa wanafanikiwa hivi. Hapana. Hatuangalii hivyo.
So hiyo sio nyota ya mtu halisi.
Kwa miezi? Hapana, hatuangalii miezi. Tunaangalia tu.
So waambie watoto zako wazuri hapo wa ladies ambao wanaamini kwenye mi Capricorn, mimi sijui Libra, so lazima ni drive Mercedes Benz kwa sababu ilitengenezwa mwaka huu na nyota hiyo.
Jamani, mabinti ambao mnatamani kuwa na vitu vikubwa lakini mnaangalia nyota kwamba umezaliwa mwezi wa 10, mwezi wa 5, mwezi wa 6, sijui wangapi au wangapi ndio utafanikiwa. Mafanikio yako yako mikononi mwako, na Mungu kila aliyemuumba amemuumba tayari akiwa mkamilifu, kwamba ukamiliki, kamiliki nini? Kamiliki fedha, kamiliki dhahabu, kamiliki samaki, kamiliki kila kitu ambacho kipo duniani. So tuliumbwa sisi tukiwa tayari tumeandaliwa kila kitu duniani. Unapokuja sasa ili viweze kutokea kwenye maisha yako, kuna vitu tu vya kufanya. Kazi kwa bidii, kuheshimu vile ambavyo unavyo, kuweza kuwa na mipaka na mambo fulani, Kuweza kuwa mtu mwenye kumuomba Mungu sana, yani kujitenga na mambo ambayo hayawezi kukufikisha kwenye kusudi la Mungu. Hivyo ndo vitu muhimu ambavyo naweza nikamwambia binti, ili uweze kufanikiwa sio mwezi wa 10. Ili uweze kufanikiwa, fanya kazi kwa bidii, kuwa na heshima, jitume, utafanikiwa.
So mbaya. Inawezekana ukawa ni Pentecost, lakini ukiona mtu ambaye alikuwa ni msanii maybe anafanya vitu vya kuigiza, kuvaa nguo fupi, anaamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Tumeona, sitaki kumzungumzia, lakini speak about tuna inspire watu wamfahamu Mungu na hujawahi kubagua kwamba lazima uwe dhehebu gani. Unachokitaka watu wawe karibu na Mungu, wasifanye mambo maasi. Nimeona kuna msanii anaitwa Irene Uwoya, by the way, ni mwigizaji. This time ana kanisa lake, amemrudia Mungu. Vipi, imekupendeza kuona watu wanamfuata Mungu? Pengine you never know, clip yako ndio ilimfanya amjue Mungu.
Kwanza kabisa nipende kumpongeza huyu binti mrembo sana ambaye amejua kwamba maandiko yanasema ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Sawa. Mwisho wa jambo ndo huu ambao anauendea yeye Irene. Katika Biblia mwanamke wa kwanza kabisa ambaye aliweza kusamehewa dhambi na Yesu alikuwa ni malaya, alikuwa ni mtu ambaye hafai, alikuwa ni mtu ambaye ameshindikana. Sisemi kwamba Irene alikuwa ni malaya, no. Ila vile ambavyo alikuwa na watu walivyokuwa wanamchukulia kwamba yeye ni wa dunia au ni wa mambo fulani. Lakini leo hii anasema kwamba Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yake. So yule mwanamke ndiye mwanamke wa kwanza ambaye aliweza kuleta watu wengi sana kwa Yesu, kuwaleta watu wengi sana kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu alikuwa ni mtu anayejua vitu vingi. So Irene kama kweli ameingia katika hii njia na kweli anataka kufanya hivyo na Mungu ameweza kuachilia kitu ndani yake, basi ni mtu ambaye atakwenda kufikia watu wengi sana, hata ambao maybe walokole wale wa muda mrefu wasingeweza kuwafikia, lakini yeye atawafikia na watamjua Mungu.
Yeye mlokole?
Yeye atakuwa kwenye hii njia, yes, ya kanisa hizi kama za kwetu. Yes.
Vizuri. Okay, Pentecost. Okay, sawa. Na kitu gani ambacho natamani akizingatie kwa sababu atakuwa bado ni mgeni katika namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, na tunafahamu kila kitu kinakuwa kina mwongozo wake katika maisha. Kitu gani akizingatie na kitu gani akiache, kwa sababu tayari anakutana na comment za watu kwamba wana utakuwa wewe, walikuja wenzako kaacha hivyo vitu. Unamtia moyo kwa namna gani na kitu gani ambacho cha kuzingatia, lakini pia kitu gani ambacho hatakiwi kukifanya kabisa? Ikitokea amekifanya atakuwa amekeuka maybe kumtumikia Mwenyezi Mungu katika ukaribu ambao yeye sasa hivi anauhitaji.
Kitu ambacho napenda kumshauri na ambacho hatakiwi kukifanya kabisa, na akikifanya atakuwa amekiuka katika njia ya Mungu, ni kukubali kusikiliza watu wanaombeza, yani kwamba wewe huwezi, utakuwa wewe, inawezekanaje? Yani katika kitu hatakiwi kukisikiliza na kurudi nyuma ni hicho. Achukulie kila kauli inayoletwa kwenye maisha yake kwamba ni challenge ya kumfanya yeye afanye ili kuweza kumfanya yule mtu aliyesema kwamba hawezi kwamba anaweza. Lakini pia ambacho ningependa kumshauri asikiache, asiache urembo. Awe mrembo vile vile, apendeze vile vile.
Madam, tutakuwa namtongoza bado waumini sasa.
Kwani mkimtongoza ni shida? Kumtongoza mtamtongoza, lakini yeye tayari ameshabadilika, sio yule tena. So aendelee kuwa mrembo hivyo, mkae pale mumtamani, mwisho wa siku mseme yule ni mama yetu wa kiroho, mnaacha mnabaki kanisani. Aendelee kuwa mrembo Irene. Yeah.
So asiache comment zetu azipoteze.
Azisome kama tu challenge ya kumfanya yeye kuwa imara zaidi.